Oh, sana.
Hey, hello pastor.
Ah, amen.
Ah, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Uko salama?
Naweza kaa?
Unaweza keti.
Asante sana.
Eh, umekaribishwa.
Oh. Mm.
Oh, Santa Librado Santa. Oh, nilikuwa kwa maombi.
Mm.
Nilikuwa naongea na Mungu, kuna maneno ambayo nilikuwa nataka Mungu anioleze.
Mm.
Ndio nikakusikia hapo kwa mlango nikasema, ah, we ni mtu tumetoka naye mbali.
Hata mimi nimekimbia kwako, nilikuwa tu na haraka, unajua mtoto amenisumbua sumbua.
Eh. Mm.
Nishatembea hospitali, nimeenda Kenyatta, nimeenda wapi?
Mm. Mapepo.
Saa vitu zikakuwa mbaya sana pastor.
Hivyo ndio maana mnaua watoto.
Sa mm,
Mtoto ameatakiwa within the spiritual realm, nyinyi mnapeleka hospitali.
mm,
Kabla mlete watu kwa mtu ambaye anaweza ona vitu kiundani undani kwa spiritual realm.
mm. Ni kukosa kujua pasta, lakini at least umejua mapema.
Eh. Mm.
Unajua at least better later than never.
Mm.
Nimemleta hapo sasa, kama utanifanyia tu maombi at least nione kama mtoto wangu atapata nafuu.
Mm. Umekuja naye?
Nimekuja na mtoto ako tu hapo kwa reception.
Oh, na umeona receptionist kuna mapesa pata lipe hapo ya consultation kabla ukuje uone pastor.
Mm-hmm. Hai, pasta tena
Si ya pesa ya consultation alafu ukuje na 1000 ile ya maombi. Ile tulisikia nikitangaza.
ya pasta, si ni church consultation fee ya nini?
Ministry sasa hii imegrow bwana. Kwani huelewi maneno? Sasa hii ministry imegrow, lazima ukuje na pesa ya maombi vile nilisema 1000 ya maombi.
Sasa pasta, mtoto wangu sasa akufe, huwezi nisaidia?
Ah, but why? Hii ni maneno ambayo unajua bwana. Si unajua hapa kanisa lazima ukuje na pesa ya maombi.
Mm.
Ha? Sasa nini sasa unakuja hapa kuniambia namna gani?
Sasa hii maombi sasa inauzwa.
Si ati kuuza ile tu ya
Mm. Hii ni kuuza bana.
Sasa nini?
Usiniambie kitu bana, usiniambie kitu.
Sasa nisikwambie.
Hii ni kuuza.
But why hujakuja kwa ofisi?
Wewe pastor, wewe ukitaka gari, si ulituambia sisi tupige harambee? Ukitaka gari si tulikupigia harambee?
Sasa na
Mbona hukutuambia hiyo gari uombe upate hiyo gari?
but why? Sasa si umeleta sikulipa tu 1000.
Ah, bwana, ukitaka kujenga nyumba yako si ilikuwa harambee? Sisi wenyewe ndio tulitoa pesa ukajenga nyumba. Sasa hii unataka kunilipisha mtoto wangu ni mgonjwa na unataka kunilipisha.
Ni consultation free.
Consultation na chiedha.
But why? Sasa umekuja kwa ofisi yangu kulileta.
Hiyo huwezi niambia. Hiyo fees inaweza kuwa ya mtu yoyote bwana.
Lazima nipate hiyo pesa. Hiyo ndio
Sasa imekuwa kiburi, lazima upate hiyo pesa. Unapeleka wapi? Sadaka kila Sunday watu tunatoa sadaka hapa, mnatusomea ati sadaka imetoka hii pesa. Hii pesa zinaenda wapi?
sikuwa tunapigana ndugu yangu.
Kama we ni mtu wa Mungu unataka kuomba ya ukweli, uniombe mtoto wangu, na kama hutaki pia uache. Mimi sibembelezi mtu.
Sasa sawa sawa, nakuja kuombea mtoto.
Mimi sikubembelezi.
Nakuja yawa, nakuja kuombea mtoto. But why? Si nimeshasema nakuja. Hey.
Na next week uende kwa nini diocese ingine.
Hiyo maneno achana.
Next week unaenda kwa diocese ingine.
Hiyo maneno achana nayo. Wewe ni mtu tunajuana bwana. Maneno
Mi unanijua aje? Na hao watu hawakujui, mnawafanyaje watu hawakujui?
wachana nao wengine bwana. Hapa sasa si unaelewa hizi vitu bwana nini?
Next week unaenda diocese ingine, na hiyo ndio campaign, na hiyo maandamano tunaenda.
Sasa mnanitoa hapa hapa.
Huwezi nilipisha ati consultation fee, kwani hii ni hospitali?
Sasa but why? Sasa mimi
Hii ni private hospital.
unajua Bible inasema touch not my anointed. Utalaaniwa hapa but why?
Nilaaniwe pastor. Mi unadhani mi nilikataa laana ya kila mtu, utanilaani kutoka wapi?